Jamani, DJ, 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 DJ. Bas, bas mama mtu. Bas mama mtu. I love you more. Kwanza kipekee ni washukuru wote ambao mmefika. Muoneshe ni upendo wa kiasi gani mnampenda Zuchu, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Nitawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa, kwanza cha kwanza mimi siku nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani. Nilitamani iwe surprise. Na wakati niko nyumbani naangalia make mchana, unajua mambo ya wanawake ukija kidogo aibu. Wakati nilivyoona ili imetokea mtoto wa kike, yani kurukaruka kwangu yani kulikuwa nashinda kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua ukikuwa na mtoto wa kike ni raha sana. Sana. Na mtoto wangu mimi wa kike nilikuwa naye pekee kwa South Africa. Kwa kupata mtoto wa kike Tanzania, no, naona kabisa anachuna kweli na mimi huyu mtoto. Kwa nimepata faraja, I'm excited. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki, ajifungue salama. Nyinyi mnajua mambo ya uzazi yana mambo mengi. Lakini Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama, tupate mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kuwapenda wazazi wake, mwenye kuijua dini, lakini mwenye roho nzuri kama mama yake. Ndio. Afuate tabia za upendo kama za mama yake. Asipate sana tabia za babake kwa sababu sometimes babake mimi niko hardcore kidogo, kwa hiyo no. Anataka achukue vitu vingi kwa mama yake, ila kile biashara achukue ya babake. Shukuru sana. Jicho lopigwa hilo.
Sasa ongea na Zuchu, sisi tushakusikia. Muongeleshe na yeye.
Zuu nimwambie kwanza nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, takwazana, tukwaruzana, lakini kila mnapokwaruzana lazima mkumbuke kitu cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Hapa penye kugombana maneno yanakuwa mengi, huyu yeye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu, kila mtu nyumbani kwao ana ugomvi, wana makwazano, wana mikwaruzano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikwaruzano yetu inakuwa iko hadharani. So inataka moyo sana. Na nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja la juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mema. I'm so excited. Na kwa sehemu yote ambayo pengine namkwaza, labda tu binadamu sameheana. Si ndio? Oh, basi usilie, najua karibu kulia.
Diamond, mimi na swali moja.
Okay, swali moja.
What does your future look like na Zuchu? Ukifikiria future, ukikaa ukiimagine future yetu ikoje? Inafanana vipi?
Nafikiri ni kuwa miongoni mwa familia ambayo ina yenye baraka kubwa, yenye watoto wasiopungua 4 inshallah. Lakini yenye baraka kiuchumi kidogo, lakini yenye kupendwa na watu wengi kama tunavyopendwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu atuepushe husda, atuepushe mabaya watu. Hiyo ndio future naona mimi, lakini naiona kabisa kesho na kesho kutwa. Yaani tuna pepo pale juu. Alafu kwenye pepo pale, unajua kwa Uislamu sisi tunaambiwa ukifika kwenye pepo kuna watu 70, naambia mimi sitaki watu 70, nataka yeye tu. Umeelewa?
Mashallah, tunaomba umtunze sasa. Tunaomba zawadi kwa Zuchu.
Au unatakiwa nitunze.
Ndio iko umekuja muda wa kutunza.
Sasa matunzo yake ni makubwa sana kwa hapa yanofanyika isije ikahesabika, ndio hayo matunzo na matunzo hayo.
Tunaona kibakuli hicho.
Lakini matunzo yake huwa na mengi vya kutunzwa. Kwa sababu kwanza mtoto wake wa kwanza, cha pili mtoto Nipe begi. Kwa tutachotunza hapa kidogo ni kwa sababu tu tumeambiwa hapa, sikuwa najua natakiwa kufanya hivi.
Ehe. Muda wa sasamba sasa. From Diamond to his wife. Kwa msioona jamani, anatunzwa dola huko. Ni dola jamani. Vigelegele tafadhali.
Kwa walikuwa wageni kidogo na rates hizo ni dola 30,000 za kushtukizwa. Lakini dola 30,000 kwa Kitanzania ni sawasawa na milioni 78. Nimepatia? 2630. Milioni 78. 78 kwa zawadi anayonipatia huyu bibie, huyu dada, huyu mwanamke, huyu mama, huyu binti, huyu Zuu, huyu mke. Kwa tutachotunza hapa kidogo ni kwa sababu tu tumeambiwa hapa, sikuwa najua natakiwa kufanya hivi.
Ehe. Muda wa sasamba sasa. From Diamond to his wife. Kwa msioona jamani, anatunzwa dola huko. Ni dola jamani.